Haleluya. Mama yangu mcha Mungu, shalom shalom. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo na natumaini ya kwamba uko salama. Amen. Basi leo ni katika ile hali ya kutia na akili au kutia na maarifa, kama jinsi Tito 2 ule mstari wa 3 mpaka wa 5, lakini leo nitasoma tu ule mstari wa 4 unasema ya kwamba ili watie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Amen. Sasa leo tutaka tuzungumzie mapenzi na hekima. Kuwa romantic, lakini pia kuwa na hekima, kutumia hekima na busara. Amen. Kutumia hekima na busara katika mafundisho ambayo tunayapata, kwa sababu dunia leo kuna kuwa na mafundisho mengi ya kila aina na mengi ni mazuri tu, wala sio mabaya, lakini inaomba kutumia busara na hekima kwa kila fundisho ambalo mwanamke unalipokea. Amen. Wiki hii nimepokea videos nyingi za mama mmoja ambaye alifanya romance katika nyumba yake, akaandaa nyumba vizuri na mishumaa, akazima mataa, akaweka chakula sijui na vinywaji. Mme alivyofika hali ikawa tofauti na alivyotarajia. Na hiyo video imekuwa ikiwavunja wanawake wengi moyo. Wamenipigia simu wakilalamikia ya kwamba wanavunjika moyo, kwa nini mwanaume anafanya hivyo, kwa nini mwanaume alipokea hivyo. Lakini ndo pale ambako narudi kusema ya kwamba ni vizuri kuwa na busara, kutumia busara kwa kila fundisho ambalo tunapokea. Ni kweli wanawake tunakuwa na mafundisho mengi. Mwanamke ana mafundisho mengi. Wanawake tunapokea, tuna group nyingi za mafundisho. Wanawake tuko busy na kufundishana. Tunafundishana vitu vingi tofauti. Lakini katika hayo yote, kitu kikubwa ni kujua ya kwamba jinsi wanawake wako busy kufundishwa, je, ni wanaume wangapi pia wanafundishwa? Hapo ndo kuna shida kwamba wanawake wengi wako busy kufundishana, wanaambiana jinsi ya kutunza ndoa zao, wanafundishana jinsi ya kuwapendeza waume zao, wanafundishana jinsi ya kutia mapenzi katika ndoa zao. Je, lakini wanaume pia wanafundishana hayo? Ni wanaume wangapi ambao nao pia hutiana akili? Wanaume pia je, wanafundishwa au wanafundishana sana kama jinsi wanawake wanavyofundishana? Kwa hiyo jinsi wanawake tunafundishana kwenye magrupu, ni vizuri kutumia busara kwa kila jambo. Mjue mume wako, yaani ujue kwamba mume wako ni wa namna gani, mume wako katokea wapi, mume wako amekuwa katika malezi yaliyoje, mume wako amezoea nini, anapenda nini, hapendi nini. Amen. Kwa hiyo nikitolea mfano kwa huyu mwanamke ambaye kwenye hiyo video ambayo nimetumiwa na wanawake wengi wakilalamika, mwanamke alijifunza, alifundishwa kutumia vile ili kuboresha mapenzi ndani ya ndoa, lakini alisahau kwamba mume wake je, yukoje? Mume wake ni wa haya mambo? Mume wake amezoea haya mambo? Utakuta mume wake ni mtu ambaye amekulia kijijini, au kwa mfano amekulia katika familia ambayo mambo hayo hayapo, hajayaona kwao, hajamwona mama yake fanyavyo baba yake, hajayaona, yani hajawahi kuyaona sehemu, anayasikia lakini hajawahi kuyaona. Kwa hiyo mwanamke usipokuwa makini au usipokuwa tumia busara, ndio pale mwanaume anakukuta mchawi, ndio pale mwanaume anakukuta malaya, kwa sababu amekukuta umevaa kimalaya.
Inabidi kwanza ujue kwanza huyo mtu ambaye unaenda kumvalia seksi yukoje. Huyo mtu ambaye unaenda kumwandalia hicho chumba cha mishumaa yukoje? Amekulia wapi? Amezoea nini? Anapenda nini? Kwa sababu wanaume wako tofauti. Kuna wale ambao wameyazoea haya mambo ya kimjini. Kwa hiyo hata mke akiyafanya hashtuki, ndo kwanza anafurahi sana na kufurahia. Na kuna wale ambao hawajazoea haya mambo, hawayajui. Kwa hiyo mke akiyafanya ni shida. Kwa hiyo mwenzangu, mjue mme wako. Kwenye grupu mwanamke umefundisha kuvaa seksi, umeambiwa mume atoka kazini akukuta umevaa hivi. Lakini huyo mwanaume anajua kwamba hayo mavazi ni mavazi ya kimalaya. Sasa kama hapa busara haitumiki, ndoa badala ya kujengwa inavunjwa, kwa sababu mwanamke utaumia, utavunjika moyo, na mwanaume atamuwazia mke wake vibaya. Sasa basi, nini kwanza kifanyike kabla ya kutekeleza hayo mafundisho yote ambayo mwanamke anayapokea katika magrupu, katika Twitter, katika Instagram, katika Facebook, katika YouTube? Ni kutumia busara na hekima. Mjue mme wako. Kwa mfano tutumie huyu baba kwenye hii video, ambaye mke alimpokea hivyo. Na huyu baba mambo ya mishumaa hayajui, haelewi maana ya giza. Siku ambayo unataka kumfanyia mume wako hivyo, kwanza ongea naye, zungumza naye kwamba mmefundishwa haya na haya, ambapo mwetu waga tuyafanyi, tujaribu tuone kwamba na sisi tutayapenda. Mwambie mume wangu, leo nimefundishwa katika group kwamba kuna namna fulani ya kuboresha furaha na mapenzi tukiwa peke yetu. Tumefundishwa kuna kuwasha mishumaa, kuna kufanya haya na haya. Yaani kwanza na yeye pia umuelekeze na yeye aelewe. Alafu jaribu akiwepo aone uliyoyafanya. Jaribu kuyafanya akiwepo anayaona. Jaribu ya mishumaa iwashe, mataa ya zima akiwepo, mavinywaji yale mashampanye ya tia akiwepo. Alafu ndo unamuuliza, je, mme wangu inapendeza? Unaonaje? Kama ni mavazi, kuvaa nguo eti uonekane muonekano wa kiseksi, vaa akiwepo, vaa anaona, muulize, je, hii yani unaifurahia? Hii vazi kwako ni zuri? Muulize, aseme ndio, mume wangu, mke wangu mependeza. Aseme ni kweli hili vazi ni zuri. Halafu mme akishazoea, mme akishaelewa kwamba ndo hali yenyewe hii ya kukaa pekee wawili katika hali ya giza, mataa madogo na mishumaa, katika hii mavazi ambayo ni mazuri, ya kuacha mwili wazi, ya kumvutia. Akishaelewa, akishazoea, ndio sasa hapo unaweza ukaanza kuwa unamsurprise. Akitoka kazini ndo anakuta nyumba ulitengeneza vizuri, anakuta meza imekaa vizuri, anakuta mwenyewe umevaa kanga yako hiyo na kiblauzi yako kizuri. Yaani akuti sasa unamvutia kwa sababu tayari naye pia ameeleweshwa, tayari naye pia amezoea kwamba hii ndio kitu kizuri. Lakini mama yangu mcha Mungu, ukiyafanya hayo yote bila yeye kujua, kwanza hayatambui, haelewi, hiyo ndoa badala ya kujengwa inabomoka. Sababu we mwanamke kwanza utakwazika, utajawa na hasira, halafu mume wako naye atasema ya kwamba aha, kumbe huyu mwanamke na libwana huko, ndio libwana linapendaga mambo kama haya, ndo leo anifanyia mimi. Unaona? Ukuta ndani ya ndoa kumeingia hitirafu ambayo haikuwepo. Mama yangu mcha Mungu, tutumie busara na hekima kwa kila jambo ambalo twajifunza. Ni mazuri, lakini pia kwanza katika ndoa tuelimishane. Mjue mumeo, mtambue mumeo. Ndipo mambo yote yatakwenda vizuri. Amen. Mungu akubariki sana mama yangu mcha Mungu. Mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.